Kofi.
Yeah.
Pigia Mungu makofi.
Yeah. Yeah.
Pigia Mungu makofi. Celebrate.
Yeah.
Celebrate. Celebrate. Celebrate.
Yeah.
Thank you. Haya, sasa wamama msiketi, kwani mmechoka aje? Unajua hii kuchoka huanga inanishangaza saa zingine. Haya, kama wewe ni mother, just stand up. Simama ujumuike na wengine. Na kama wewe uko hapa na wewe mama yako ako hapa, just kimbia pale. Just give her a hug. Kama wewe uko hapa na wewe ni mzee na bibi yako ako huku, just kimbia pale umpatie a big hug. Hallelujah. Kama mtoto wako ako hapa utakimbia, mtoto ukimbia upatie mom a big hug. Sijaanza bado Baba Maxi, Baba Maxi, Baba Maxi sijaanza. Baba Maxi, you are asking. Ay, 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 ay. Kwa hivyo ni chance ilikuwa inakosekana eh? Haya, one. Haya, Aaron, rudi mahali ambapo panastahili. One. Na kama mzazi wako hayuko, then unaweza hug huyo ako hapo, kama ni huggable, eh? Then umwambie on behalf of my mother, such a, they feel that warmth in Jesus' mighty name. So, one to go. Happy Mother's Day. Hey! Eh, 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 eh. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Basi tucelebrate wazazi wetu wa kike, tuwapigie makofi. Asante, thank you. Basi mnaweza mkaketi in Jesus' mighty name. Asante. Sasa nimetoka hapo. Amen. Sasa nataka pia nishukuru wote, kanisa lote kwa ajili ya kujitolea kuzuri na kwa kujitolea kutoka moyoni. Vile tulionyeshana Sunday fellowship kuhusu yale mazishi ambayo tuliyokuwa naye, kwa sababu mmoja wetu akiwa na kitu kama hilo, sio yeye, ni sisi. Na tukasikizana ya kwamba hii ni jamii, na kama wewe hautashirikiana na wengine, please, tunaweza.
Against rulers, against authorities, against powers.
Kamũtarenda gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ.
Nataka tuende polepole. Nataka muone against, tusome
Mwathani agocwo.
For our struggle is not against
sisi wote.
Njĩtagwo Kanitha wa Kamau
flesh,
Na ni kama kuna mixing.
kuma hau ndĩ mwega
Nataka tuende polepole. Tusome sisi wote. One to go.
na Ngai
For our struggle is not, tusome sisi wote please kanisa.
ndĩramũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ
For our struggle is not against flesh and blood.
thĩinĩ wa wĩkĩte wega.
Wewe ukisikia pepo imetajwa mnasema one. Unasema unafanya hivi, sivyo? One, tuende, but against the rulers. Sema one. Rulers against the authority. Sema two. Against the powers of the dark world and against the spiritual forces of evil in heavenly realms. Tumeona mapepo mangapi? Hierarchies ngapi hapo? Tumeona ngapi? Tuseme against flesh and blood, but against rulers, one, against the authorities, against the powers, against the
rulers, against authority, world of darkness,
and forces of Bwana asifiwe.
heavenly realm.
That is the hierarchies. Katika ufalme wa giza kuko na mpangilio. One, kuna mapepo aina ya category inaitangwa rulers. Rulers ni nani? Ni watawala. Ama nani? Semeni watawala. Bwana asifiwe. Katika hierarchy ya kipepo kuna mapepo iko katika hali ya utawala. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yaani wamepewa cheo ya general. They are generals. They are there to wako pale watawale. Bwana asifiwe. Na kama uko hapa na uko under power ya these pepos ambazo ni pepo za utawala, today you are delivered in Jesus' mighty name. Hallelujah. Another hierarchy, another mpango wa kipepo, structure ya kipepo ni hii pepo ambayo inaitwa against the authority. Ambia mwenzako authority. Bwana asifiwe. Kuna mapepo iko kwa category ya authority. Authority bado ni ile kuwa ya kwamba uko na authority. What is authority? Ni hiyo tu utawala ama ni mamlaka, mapepo ya mamlaka. No, hii mapepo ya mamlaka, another name ni supervision. Supervision. Yani hii ni pepo yenye inaitagwa monitoring spirit. Yako pale ikumonitor na ikuelekeze. Mapepo ya authority. Do this. Go there. Have this. Ni mahinya metagwo mahinya ma ũnyabara. They are there to monitor you and to give you direction. Bwana asifiwe. Another power is the power of the against the powers of the darkness. Bwana asifiwe. Na against the power of darkness, against the power of this dark world and against the spiritual forces. Bwana asifiwe. Now each and every sector in demon world, it has a structure. Wako na vile wamepanga. Mapepo yamejipanga. Mapepo yanakuanga yamejipanga. Hata kuna mapepo inaitagwa the region. Hii mapepo inakuanga haifanyagi kazi ikiwa peke yake. Inafanyanga kazi ikiwa corporate. Corporate. Na ndiposa mnasikia Yesu akisema ya kwamba ule mtu alitolewa mapepo legion, mapepo mingi. That is another type of demon. That is another type of demon. Haifanyangi kazi ikiwa peke yake. Then we have another type of demon inaitagwa territorial spirit. Mapepo ya kumiliki. Mapepo ya kumiliki. Ya kwamba hapa mahali ni petu. Bwana asifiwe. Maeneo haya ni yetu. Jamii hii ni yetu. Mtoto huyu amezaliwa ni wetu. Amen. Mapepo ya kumiliki. Kama juzi gari yangu imekuja kuleta mzigo pale. Na ilikuwa imebeba watu wa ku offroad, watu wa kutoa. Lakini kukawa na watu pale kona one wanasema maeneo haya hakuna watu wengine wana offroad gari isipokuwa ni hawa vijana. Wanajiitaga sijui jina gani. Hata katika ulimwengu wa kiroho kuna mapepo ya kumiliki, mapepo ambaye yanamiliki Yanasema ya kwamba huku ni kwetu, area hii ni yetu. Bwana asifiwe. Then we have agent of the devil, mapepo ya kutumatumwa. Yao hawakuangi na a specific allocation. Yanakuanga endea sukari, endea uga, endea hii, endea muthoni, endea nani, enda ukamnyime amani, enda ukamharibie. They are there to be sent to destroy something. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ambia mwenzako is about demon. Bwana asifiwe sana. Now, ninataka nitoke hapo haraka haraka nikuonyeshe the main agenda of demon. The main agenda of the devil. The main agenda of the devil. Ambia mwenzako is about demon. Sema with force about demon. In Jesus' mighty name. Na leo hii tutayakanyanga kwa jina la Yesu Kristo. Si hiyo ni kweli? Hallelujah. Ni nani anajua ya kwamba Setani ameshindwa na ameshindwa kupitia nguvu ya msalaba? Thank you, Jesus. Amen. First agenda of the devil is to deceive people. Kuwadanganya is to deceive people. According to the book of John chapter 8 verse 44. Biblia inasema ya kwamba when he lies, he speaks his native language. For he is liar and the father of lies. Setani kazi yake ni kudanganya. One agenda of the Satan, one agenda of the devil is to deceive people of God. Ni kuwadanganya. Hiyo ndio lugha yake. Hiyo ndio mother tongue yake, to deceive people. Another agenda of the devil is to oppose God's will. Is to oppose God's will. Is to oppose God's will. Mungu akipanga hii, Mungu akikupangia hii, inakuanga ni mpango wa Setani kukuja apinge kile Mungu ambacho amekupangia. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Ambia mwenzako ni kupinga mpango wa Mungu katika maishani mwako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mpango wa Setani, the agenda of the devil. Setani anakuanga akikuja akisema ya kwamba kile Mungu amepanga juu yako hakitatimia, hakitafanyika, hakitatendeka. Yani, he is there to oppose the will of God against your life. Sema Mungu Baba. Kama unamaanisha na kama wewe ni mtu wa imani, sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kile kitu umenipangia
Kwa jina la Yesu, kile kitu umenipangia
siku ya leo, si useme kama unafanya declaration, siku ya leo.
siku ya leo,
Unajua ingekuwa ni kanisa lingine, watu ambao wanajua what I'm doing wangekuwa saa hii wakiwa juu sana, because this is a declaration ambayo ni very much important. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu,
Mungu Baba, kwa jina la Yesu,
kile kitu umenipangia
kile kitu umenipangia lazima nikipate kwa jina la Yesu.
lazima nikipate kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Oh God. Sema Mungu Baba. Sema sasa kwa nguvu zaidi, Mungu Baba, yule mtu uliumba niwe,
Mungu Baba, Mungu Baba, yule mtu uliumba niwe, lazima nitafanyika kwa jina la Yesu.
lazima nitafanyika kwa jina la Yesu. Mpango wa kisetani, pingamizi za kisetani ziishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mpango wa kishetani, pingamizi za kishetani ziishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sijui kama mlikuta ule wimbo ulikuwa naimbwa na Rose Muhando, ulikuwa unaimbwa nipishe nipite. Alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema kakitu hivi ya kwamba nipishe nipite. Unajua ni kwa nini alikuwa anasema nipishe nipite? Ni kwa sababu kila wakati setani amekusimama mbele. Ukienda kufanya hii, setani amekusimama mbele. Ukienda kuweka kwa biashara, setani amekusimama mbele. Ukienda kuwa na jamii, setani amekusimama mbele. Ukienda kupata kakazi kazuri, setani amekusimama mbele. Si useme setani nipishe nipite, because my breakthrough, sema my breakthrough is here with me in the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Amen. Unajua Daniel aliomba, Setani akaoppose maombi simufikie. Akasema ndio umeomba na umejibiwa, lakini nitasimama katikati yako na majibu yako haitakufikia. That is the work of Satan. Hata pengine kuna mtu ako hapa aliomba na maombi ikajibiwa the same day, lakini katikati ya majibu yake na katikati ya yeye na majibu yake kuna opposition. Kuna opposition. Today in the name of Jesus Christ, using authority that I have, I command those opposition to go in the name of Jesus. Receive your breakthrough. I say speak your breakthrough. Receive your breakthrough today in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Paulo alisema ya kwamba, amen. Paulo alisema ya kwamba milango ni mingi sana ambayo imefunguka katika kazi hii. Milango ni mingi sana, lakini setani amezuia niweze kuyapitia. Setani, he is opposer. Paulo anasema ya kwamba milango imenifungukia. Now you see the word milango, mahali popote ukasikia the word door imetajwa is opportunity. Now the Paulo said that milango imenifungukia. The opportunity are always there. Opportunity to get money, opportunity to do good in life, opportunity to know God, opportunity to have business, opportunity to be elevated to higher levels. But the devil, the opposer, he is always there opposing me to go through that door. But today, in the name of Jesus Christ, I say every opportunity that is there for you, you are going to get it in the name of Jesus. You are going to get it in the name of Jesus. You are going to get it in the name of Jesus. Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Sema, chukua mkono wako useme na kidole kimoja. Sema, wewe setani, wewe mpigaji wa baraka zangu. Sisikii sauti jameni. Ni kwa nini hii sauti inakatalia? Ni kwa nini hii sauti sisikii? Simwache tumunenee huyu mtu muasi. Sema, Mungu Baba, chukua kidole kimoja. Kama unamaanisha wewe setani, sikiza haya ya kwamba lazima nitaipata. Ilimaanishwa ni yangu, lakini lazima nitaipata. Amen. Ambia mwenzako, setani kazi yake ingine ni kupinga. Amen. Kazi ingine ya setani ni kuaccuse. Accuse. He is there to accuse you. Kila wakati anakupelekanga makotini in a spiritual realm. Kazi ya setani ni kukupeleka makotini. Kukupeleka makotini. Na mnakumbuka ya kwamba wakati setani alipopeleka Job, Ayubu kotini, vile kulivyofanyika. Biblia inasema ya kwamba Ayubu, setani alienda kwa Mungu akamwambia ya kwamba huyu mtu hakutaki, huyu mtu hakupendi. Na kukasemeka, na akaweka a lot of accusation. Akasema ya kwamba huyu mtu anakupenda kwa sababu umemfanyia, kwa sababu umempa, kwa sababu umembariki. Ebu ondoa hizi baraka uone. Hiyo ni kupelekwa makotini ya kiroho. Setani anatakaga kuishi kukupeleka makotini. Ya kwamba leo huyu mtu hakupendi, huyu mtu mjaribu uone vile ataondoka kanisani, huyu mtu mfanyie hii. Yaani kazi yake ni masitaka. Kazi ya setani ni kupeleka masitaka kinyume na maisha yako. He is your accuser. Bwana asifiwe. But I thank God kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba the Holy Spirit, he is our advocate. Amen. Roho Mtakatifu ndio mtetezi wetu. Bwana asifiwe. Hata setani akisimama akupelekee accusation, it is good you know that you have an advocate who is the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Another point, another agenda of the devil ni kama simeisha. Wacha kwanza nifikishe hapo kwa sababu kuna mahali ninataka tufike na nyinyi. Amen.
Another point, wacha niseme hii. Okay, wacha niseme hii. Ni kwa nini shetani anapelekanga mashtaka kinyume na maisha yako kwa Mungu? Ni kwa nini shetani anapelekanga mashtaka kinyume na wewe kwa Mungu? One, ni kwa sababu anatakanga first of all to challenge your faith. To challenge your faith. Wakati ambapo mtu anatupeleka kotini na anasema ya kwamba hii saba sio yetu, anatakaga ya kwamba to challenge our ownership. Our ownership. So shetani wakati ambapo amekupeleka kotini, amekupeleka kwa Mungu kukuaccuse, kukupelekea mashtaka, ni kwa sababu anatakanga to challenge your faith. To challenge your faith. But James says ya kwamba mfurahi wakati ambapo mumejaribiwa, kwa sababu mkijaribiwa na ionekane mumehitimu, ya kwamba you produce good character. Praise God. Hallelujah. Another point ambayo inafanyaga setani atuletee majaribu is anatakaga to bring condemnation. Another point ni ya kwamba inafanyanga atuletee, atupeleke, atu accuse ni kwa sababu huanga anataka kuomba ruhusa atujaribu. He tries to seek for permission to attempt us. Another point is that he tries to prove that you are not right. Setani huanga anataka kudhibitisha ya kwamba wewe sio mtu mtakatifu. Those are the reasons why Setani huanga anafanya what we call the accusation. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Now, ninapomalizia katika hii, kwa sababu ninaona kama nimekimbia sana. Nimeongea 30 minutes tangu nianze kuongea. Please add me 15 minutes or 10. Nikuonyeshe the plans of the devil against you. One, the plans of the devil against you is to affect you physically, is to put physical affliction and suffering. Sababu yenye inafanyaga setani ama mpango wa setani kinyume na wewe ni kwa sababu anatakanga kukuadhiri katika hali ya physical body, hali ya mwili huu. Let me say this, ya kwamba setani ni roho, ni roho, lakini anafanyaga mambo inaonekana na macho ya mwili. Na ndiposa tunasemaga hivi, mambo hutendekea katika kiroho, lakini inatokea katika wazi. Roho iko na uwezo wa kufanya mambo ionekane wazi. Nataka niwasomee hii Mark chapter 9. Mark chapter 9, 17 and 18. Mark chapter 9 verse 18. Mark chapter 9, 18, 17 and 18. Wacheni tusome hiyo. Wacheni niwasomee. A man in the crowd answered, Teacher, tusome sisi wote. Want to go? Teacher, brought you my son who is possessed by spirit that he has robbed him in speech. Hii pepo imefanya nini? Hii pepo imefanya nini? Imemwimbia nini? Yeye haongei, hajui kuongea, lakini hebu muelewe hii, ni nini imechukua mazungumzo ya huyu mtoto? Ni nini imechukua? A spirit. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu tuendelee hapo 18. Tuende another haya. Tuende. Whenever it seized him, it threw him to the ground. He foamed at the mouth, grasped his teeth, and became. I asked your disciples to drive out the spirit, but they couldn't. Bwana asifiwe. Nataka muone kazi ya mapepo. Yaani setani alifanya kitu katika ulimwengu wa roho, lakini ikatoka wazi. Iko physically, inaonekana physically. Huyu mtoto alikuwa anaanguka, anapingilika, anatoa pofu. Anatoa nini? Anatoa pofu. Lakini nguvu yenye inasababisha hiyo ni nguvu ambayo haiwezi onekana na macho ya mwili, lakini kitendo kinaonekana katika macho ya mwili.
Bwana asifiwe. Na ndiposa tunasemanga before itendeke katika ulimwengu huu, first of all inakuanga imetendeka katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Yes, na ndiposa kanisa tunasemanga kanisa, hebu tuamke tuombe, kwa sababu yale mambo hupangwa katika mambo katika dunia ya kiroho itakuja kuonekana katika ulimwengu wa kiwazi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yes, hii pepo inagusa mtoto mpaka anatoa pofu, imagine. Lakini inafanya hivyo ikiwa haionekani na macho. Lakini kile kitendo inatenda kinaonekana na macho. Leo hii kuna mambo inaweza kuwa inatendeka katika maishani mwako, inaonekana na macho, lakini inatendekea kwa ulimwengu wa kiroho. Let me put it this way, ya kwamba the spiritual world has power to control your physical world. Amen. Bwana asifiwe. Yes, leo kuna kitu unaweza kuwa unapitia tu, you are just going through a certain situation, but unakuja kuona ya kwamba hii itamalizwa na dawa, hii itamalizwa na kurudi kwa kiukoo, kwa sheria za kiukoo. Si hata kuna mtu wetu mmoja amechinja buzi karibu siishe, amechinja buzi karibu siishe, ameanza kuchinja mpaka ng'ombe. Juzi ameniita akaniambia ya kwamba sasa kuna kitu ingine amerealize inamsumbua, na akaniambia ako tayari kutoa buzi. Let me tell you today, watu wa Mungu, kuna kitu inaweza kuwa inakusumbua katika ulimwengu huu, katika maisha haya, lakini inatendekea kwa ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa maroho. Haleluya, Bwana asifiwe. Hata ufukara, huenda pengine unafikiria wewe sio hardworking, uone ya kwamba mimi sio hardworking, lakini ukifanya kazi, unafanya kazi na unapata pesa, lakini hautajiriki kama wenzako, kwa sababu the ufukara, the poverty, sio wewe, iko katika ulimwengu wa kiroho. Halo, Bwana asifiwe. Masida mingi ambayo sisi hupitia inatokana na ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Wacha nikusomee another verse. Wacha nikusomee another verse. In the book of Luke chapter 13 verse 11. Luke chapter 13 verse 11. Ili watu wainuke, watoke katika usingizi. Watu watoke katika usingizi, wakuje wamenyane na maroho. Amen. Amen. Tusome hii, one to go. Sisi wote tusome please. Ningetaka tusome sisi wote. One to go. And a woman was there who had been crippled by the spirit. Understand the word spirit. Is it capital letter or small letter? Bwana asifiwe. That means the spirit from evil spirit. Hiyo inaweza kuwa spirit ya mtu ama from others, from spirit from darkness. Now nataka muone hii spirit vile ilikuwa inafanyia huyu mtu. Tusome, tuanze pale juu tena. And a woman was there who had been crippled by what? Niwaulize, crippledness ilikuwa inaonekana wazi ama ilikuwa kwa kiroho? Hii crippled ilikuwa kiwete? Si nilikuwa kiwete? Ah, nyinyi hamsikii. Mimi nataka tupelekane. Si huyu mtu alikuwa anabebwa? Si huyu mtu alikuwa na wheelchair? Lakini ni nini hii ilisababisha hii kuwa crippled? Ni nini ilisababisha? Ni nini ilisababisha? Basi ambia mwenzako, inaweza tendekea kwa kiroho lakini ifanyike wazi. Bwana asifiwe. Na kama uko hapa na wewe you are suffering katika any problem that is caused by the spirit, evil spirit, now get delivered in Jesus' mighty name. Any disease that is caused by this power of evil spirit, disappear now. Disappear now. Disappear now. In the name of Jesus. Any infirmity, any infirmity, I command it to go in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ebu sikiza hii, ebu sikizeni hii. Ebu sikizeni hii. Inatendekea katika ulimwengu wa kiroho, lakini inafanyika wazi. Yaani unaweza kuwa wewe ni mtu wa hasira, lakini inaonekana wazi, lakini ulimwengu wa kiroho unachokolewa huko. Unachokolewa huko katika ulimwengu wa kiroho. Yeah. Hata kuna mtu From evil with evil powers in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Tumalize hii. Inasema, tuanze tena. And a woman was there. Was where? Was there. Was where? Tuendelee. Who had been crippled by the spirit for 18 years. Sema ashindwe. Amen. When so met the solution now. When Jesus saw her, he called her forward and said to her, "Woman, you are set free your infirmity." Ambia mwenzako, every infirmity in the house, by the power of the cross, is now done, has now gone. In Jesus' mighty name. Sijui kama munaona the power of evil powers. Si munaona? Si munaona the power of evil power? Kuna pepo ndani ya mtoto inatoleangwa na kiboko. But understand also the spirit, evil spirit can cause that child alete akukoroge akukoroge mpaka ukose amani. Na saa zingine kuna pepo huwezi toa na kiboko, itabidi uende kwa maombi. Leo hii nikikuja kanisa, nimewekelea Trevor mkono kwa tumbo. Ameumwa na tumbo for the last one month, 1.5 month. Tumeenda kwa mahospitali, tumeenda wapi, akipimwa haonekani kitu. Na mimi tukienda hospitali ninataka kujua the reactions za mama yake. Ninaona anataabika sana, anasumbuka sana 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 sana, anakosa amani. Leo ndio Mungu ameniambia, kwa sababu naenda kuhubiri kuhusu demon, Pastor for rebuke this one, na nimewekelea Trevor mkono kwa tumbo kwa sababu I have come to realize this thing is not from God. Bwana asifiwe. That thing that you see ambayo sasa saa zingine umekuwa ukifanyika kwa sababu sisi wetu tuko hivi, na hata saa zingine unaona ya kwamba hii inanifanyikia kwa sababu sisi mimi ninafaa kufanyikiwa na hiki. Wacheni niwaambie, kuna ufalme katika ulimwengu wa giza ambao umekupangia mabaya. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, inaweza tendwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini ifanyike katika ulimwengu, ifanyike wazi. Si hiyo ni kweli? Bwana asifiwe. Now ninataka wacheni tu nisome hii, hata ni heri nimalize na hii. Wacheni nisome in the book of Matthew, Matthew 12 verse 22. Matthew 12 verse 22. Wacheni nisome tu hiyo. Sitamaliza naye, niko mbali. Matthew 22 verse. Tusome hii, hii nitaisoma tu kama nimepita. Matthew 22. Matthew 12 verse 22. Tusome one to go. Tusome sisi wote. Then they brought him a demon-possessed man who was blind and mute. Ai. Tuendelee. And Jesus healed him, So that he could both talk and see. Bwana asifiwe. Si mnaona matendo ya mapepo? Yaani mtu sio mapenzi ya Mungu mtu awe blind and mute, but ni maweko, ni matendo ya kipepo ambayo yanasababisha huyu mtu kuwa blind and mute. That's what devil can do, demons can do. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amefanya maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amefanya maajabu na siwezi kueleza. Amefanya maajabu. There is power, power, wonder working. Yeah, of the Lord is power, power, wonder working in the precious. Neema mingi ndani ya hili kanisa, na watu wataenda kufunguliwa, na wale watu ambao wamekuwa opposed by the devil, they are going to receive their breakthrough today in the name of